Uone kwamba unakutana na Yesu, yuko hapa, ndilo lango la mbinguni, yuko hapa. Kwa nataka uinue kidogo imani yako, nataka ufike level fulani. Unajua kwa nini? Kwa sababu hicho unachoenda kukikomboa ni cha thamani sana, na shetani anajua cha thamani, ndio maana hataki kukiachia. Kwa hiyo hapa lazima pawe na nguvu kubwa kuliko hiyo ya shetani, lazima pawe na nguvu kubwa kuliko hiyo ya mizimu, nguvu kubwa kuliko hiyo ya kichawi, ili uweze kukikomboa hicho cha thamani ambacho kimeibiwa kwenye hiyo familia, kimeibiwa ndani yako, kimeibiwa kwa watoto wako, kimeibiwa. Najua wakati mwingine wanaweza wakashikilia miguu yako kama ishara ya wewe kutokusonga mbele kiuchumi. Wanaweza kukuzuia usisogee, usisogee. Ndio maana nataka imani yako ikue kidogo. Usiangalie mtu. Unaweza kutafakari sawa tu hayo mambo ya hapo nyumbani kwako, unaweza kuyatafakari. Unaweza kuyatafakari kwa sababu hata hivyo yamekuwa magumu na mazito. Lakini yuko Mungu, yuko Mungu. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa huruma yako na rehema zako.
Kwa huruma yako na rehema zako, naomba unisamehe mimi mwenye dhambi, ndivyo nilivyo tangu kwenye tumbo la mama yangu, tangu kwenye viuno vya baba yangu, ndivyo nilivyo tangu kwenye ukoo wa baba yangu, kwenye ukoo wa mama yangu, ndivyo nilivyo.
Naomba unisamehe mimi mwenye dhambi, ndivyo nilivyo tangu kwenye tumbo la mama yangu, tangu kwenye viuno vya baba yangu, ndivyo nilivyo tangu kwenye ukoo wa baba yangu, kwenye ukoo wa mama yangu, ndivyo nilivyo. Bwana Yesu, nimeondoka na ile cheni ya dhambi kwa wazee wangu.
Bwana Yesu, nimeondoka na ile cheni ya dhambi kwa wazee wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa ajili ya hiyo damu iliyomwagika kwenye ardhi ya baba yangu, ardhi ya mama yangu, mababu yangu na kwa bibi yangu, mzaa baba yangu, mzaa mama yangu.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa ajili ya hiyo damu iliyomwagika kwenye ardhi ya baba yangu, ardhi ya mama yangu, kwa babu yangu na kwa bibi yangu, mzaa baba yangu na mzaa mama yangu. Naomba msamaha kabisa kwa ajili ya hizo dhuluma, kwa ajili ya hizo dhambi ambazo alizofanya, ambazo kwa hizo mimi nimeingia hatiani.
Naomba msamaha kabisa kwa ajili ya hizo dhuluma, kwa ajili ya hizo dhambi ambazo nilizofanya, ambazo kwa hizo mimi nimeingia hatiani, nipo hatiani Yesu.
Niko hatiani Yesu, maana hata kile ninachokitafuta nakula kwa shida, navaa kwa shida, natembea kwa shida.
Maana kile ninachokitafuta, nakula kwa shida, navaa kwa shida, natembea kwa shida.
Bwana Yesu, hata wakati wa kuolewa, wakati wa kuoa, nimekutana na yule yule anayefanana na mimi.
Bwana Yesu, hata wakati wa kuolewa, wakati wa kuoa, ulikutana na yule yule anayefanana na mimi.
Bwana Yesu, kilio chetu ni kimoja: mateso, mahangaiko, maumivu.
Bwana Yesu, kilio chetu ni kimoja, mateso, mahangaiko, maumivu.
Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba upitishe ndani yangu damu yako ya msamaha, ipite kwangu, iende kwa mama yangu, iende kwa baba yangu, iende kwa babu na bibi, mzaa baba yangu na mzaa mama yangu.
Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba upitishe ndani yangu damu yako ya msamaha, ipite kwangu, iende kwa mama yangu, iende kwa baba yangu, iende kwa baba na bibi, mzaa baba yangu na mzaa mama yangu.
Damu yako ipite kwangu, iende kwa hao ndugu zangu.
Damu ipite ndani yangu, iende kwa ndugu zangu, damu ipite ndani yangu, iende kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo, kwa mashangazi, kwa shangazi, kwa mashemeji, mawifi, mabinamu, kaka na dada, majirani zangu.
Damu yako ipite Bwana ndani yangu, iende kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo, shangazi, shangazi, mashemeji, mawifi, mabinamu, kaka na dada, majirani zangu. Ee Bwana, iruhusu damu yako ya msamaha ipite kwangu, ipite kwa hao, ili kanifungue.
Ee Bwana, ruhusu damu yako ya msamaha ipite kwangu, ipite kwa hao, ili kanifungue,
Jesus, ili kanifungue kule nilikofungwa, kwa wazee wangu, kwenye ukoo wangu, ukoo wa mama yangu, huko kwa babu, kwa mashangazi, kwa wajomba, mama wakubwa na wadogo, mabinamu, marafiki zangu, watu waliokulia nyumbani kwetu.
ili kanifungue kule nilikofungwa, kwa hao wazee wangu, kwenye ukoo wangu, ukoo wa mama yangu, huko kwa baba, kwa mashangazi, kwa wajomba, mama wakubwa na wadogo, mabinamu, marafiki zangu, watu waliokulia nyumbani kwetu.
Bwana Yesu Kristo, damu yako iende ikanikomboe, iende ikanikomboe, iende ikanikomboe.
Bwana Yesu Kristo, damu yako iende ikanikomboe, iende ikanikomboe, iende ikanikomboe.
Naomba damu yako Yesu iwe ukombozi wangu, iwe ukombozi wangu, iwe ukombozi wangu, iwe ukombozi wangu.
Naomba damu yako Yesu iwe ukombozi wangu, iwe ukombozi wangu, iwe ukombozi wangu kwa jina la Yesu.
Hapo nilikofungwa, hapo nilikofungwa, katika huo uwanda wenye mateso, magonjwa, kilio na mahangaiko, Ee Yesu, iruhusu damu yako ikanifungue.
Hapo nilipofungwa, hapo nilipofungwa, wenye mateso, magonjwa, vilio na mahangaiko, niruhusu damu yako ikanifungue.
Unaonaje kwenye ulimwengu wa roho?
Maana hiyo damu bila kupenya iende ikakufungue kwenye hiyo pingu uliyofungiwa na watu waliokufa zamani, watu waliokufa zamani, watu walioko hai hata sasa, watu wanayezungumza magumu juu yako, watu ambao wanayepitisha mateso kwenye maisha yako, wanayepitisha laana kwenye maisha yako, wanayepitisha mateso kwenye maisha yako, wanayepitisha maangamizi makubwa kwenye maisha yako, wanayepitisha vifo na magonjwa ya ajabu ajabu kwako na kwa watoto wako, kwa mume wako, wanayepitisha magonjwa kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo biashara yako, wanapitisha magonjwa ya umaskini, magonjwa ya mateso, magonjwa ya kilio, wanapitisha magonjwa ya kuachika, magonjwa ya kuachika.
Damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite. Inakutana na damu ya Yesu. Wanakutana na damu ya Yesu. Wanakutana na damu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Hata hapo mahali ulipo, unajua mahusiano yako hatarini kabisa.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hawa wanayepitisha magonjwa, sikiliza, damu ya Yesu ndio itakayepita ivunje huo ukuta. Damu ya Yesu ndio itakayepita ivunje huo ukuta.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, damu ya Yesu ndio itakayepita ikuondoe kwenye hiyo chaini ya uchawi ambayo imeunganishwa ndani yako, inakufanya usifanikiwe, usibarikiwe.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu ndio itakayepita ivunje hiyo chaini ambayo iko ndani yako, inayekufanya hiyo roho ya uganga itese hiyo familia yako, itese watoto wako, iangamize watoto wako.
Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
Hao waliokufa na upofu, hiyo chaini hiyo inaunganishwa ili watoto wako wawe vipofu, ili nyie muwe vipofu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo chaini ya magonjwa ya miguu ambayo iliyopitishwa huko, hiyo damu ya Yesu bila kwenda kuvunjwa, mtaendelea kuumwa miguu tu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu isipokomboa hiyo mikono yako iliyoshikiliwa na laana ya mababu, ya mabibi, mashangazi na wajomba, utaendelea kuteseka.
Hiyo damu. Hiyo damu. Hiyo damu. Hiyo damu. Hiyo damu. Hiyo damu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu ipite kama chaini, ipite, ipite, ipite kama bomba kwenye historia ya maisha yako, ipite kama bomba kwenye historia ya maisha yako, ipite kama bomba kwenye historia ya biashara zako, ipite kama bomba kwenye mahusiano yako.
Hiyo damu ya Yesu. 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 Inapita. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Yes.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Jesus.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu Kristo.
Jesus.
Hiyo damu ya Yesu Kristo ipambane na malango ya adui.
Jesus.
Ipambane na malango ya adui. Ipambane na malango ya adui.
Karabasaka
Ipambane na malango ya adui. Ipambane na malango ya magonjwa.
Karabasaka rabo rikasaka
Ipambane na malango ya nguvu za giza. Ipambane na malango ya majini.
rika baba karabasaka karakasaka rabo rikasaka rikasaka ndorobo rabo saka rikisandoro boka rikasaka karabasaka ipite, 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 ipite kwenye hiyo historia.
Ipambane na malango ya mizimu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. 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 Damu ya Yesu Kristo inapambana saa hii, inapambana saa hii, inapambana saa hii, inapita kwenye haya malango, hayo malango ya mauti, inapambana na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapambana na hayo malango ya mauti, hayo malango ya mauti, hayo malango ya mauti, hayo malango ya mauti, hayo malango ya kifo.
Yes, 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 ndio, yes, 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 rika.
Damu ya Yesu Kristo, damu inapita, damu inapita.
Jesus, Jesus, Jesus,
Damu ya Yesu ina nguvu, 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 damu ya Yesu ina nguvu.
Jesus, Jesus. Wacha ipite, wacha ipite, wacha ipite, wacha ipite.
Hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kupambana naye, hakuna anayeweza kuizuia.
Yes, yes, yes.
Hakuna.
Ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu rapapashandaraba, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, rapapashata ipasha,
Naona damu inapita, inapita, imepita kwa mama mmoja, imeenda kwa mume wake. Naona damu imepita ndani yako, imeenda kwa mume wako. Kuna vitu vinakwenda kuvunjwa, kuna lango linaenda kuvunjika huko ndani kwa mume wako, huko kwa mume wako kuna lango linavunjika, kuna lango linavunjika, kuna lango linavunjika.
kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu.
Naona damu inapita, naona damu inapita, naona damu ya Yesu inapita, inapita ndani yako. Naona inavunja mkataba fulani ndani yako, inavunja mkataba.
Mikataba ya maagano, mikataba ya magonjwa, mikataba ya mizimu, mizimu ya bibi yako, mizimu ya bibi yako, mzimu wa bibi yako,
Yes, wacha mkataba uvunjike, wacha mkataba uangamie, wacha huo mkataba uangamie. Naona pepo, naona pepo.